Aprili 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kufanya operesheni katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga na kukamata jumla ya kilogramu 767.2 za dawa za kulevya. Kati ya dawa hizo zilizokamatwa, heroin ni kilogramu 233.2, methamphetamine ni kilogramu 525.67 na skanka kilogramu 8.33. Watuhumiwa 21 wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo za kulevya. Baadhi yao wamefikishwa mahakamani na wengine watafikishwa mahakamani taratibu za kisheria zitakapokamilika. Matukio yaliyofanikisha ukamataji wa dawa hizi za kulevya ni kama ifuatavyo. Katika operation iliyofanyika tarehe 4 Aprili 2024 jijini Tanga, eneo la Mikanjuni, tulikamata watuhumiwa wawili wakiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kiasi cha gramu 229.412. Tarehe 8 Aprili 2024 eneo la Wireless Temeke, mtaa wa Jeshini jijini Dar es Salaam, tuliwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na kilogramu 1.49 za dawa za kulevya aina ya skanka. Katika operation iliyofanyika tarehe 10 Aprili 2024 eneo la Zinga Bagamoyo mkoani Pwani, tulikamata kilogramu 424.84 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine, ambapo tuliwakamata watuhumiwa watatu kuhusika na dawa hizo. Tarehe hiyo hiyo katika eneo la Kunduchi jijini Dar es Salaam tulimkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kiasi cha kilogramu 158.24. Aidha, tarehe 14 Aprili 2024 tulifanya operation katika eneo la Bandari jijini Dar es Salaam na kufanikiwa kukamata kilogramu 4.72 za dawa za kulevya aina ya skanka pamoja na kuwakamata watuhumiwa watatu kuhusiana na dawa hizo. Vile vile tarehe 16 Aprili 2024 tuliendelea na operation jijini Dar es Salaam katika kata ya Kunduchi na kukamata kilogramu 232.69 za dawa za kulevya aina ya heroin na kilogramu 100.83 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine zilizokuwa zinaingizwa nchini kupitia bahari ya Hindi. Watuhumiwa waliokamata katika tukio hili ni 9. Aidha, tarehe 18 Aprili 2024 tulifanya operation katika bandari ya Dar es Salaam na kukamata kilo 2.12 za dawa za kulevya aina ya skanka pamoja na mtuhumiwa mmoja. Kwa hiyo ukiangalia hizi operation zote tulizozifanya katika kipindi hiki, kwa hizi tarehe tulizozitaja, tumefanikiwa kukamata dawa nyingi ambazo zilikuwa zinaingizwa nchini kupitia bahari ya Hindi. Lakini pia katika tathmini tuliyoifanya na baadhi ya watu ambao tumewakamata, tumebaini kwamba dawa hizi zinapitishwa katika bandari ndogo nyingine ambazo zimerasimishwa na nyingine ambazo ni bubu. Kwa mfano, kupitia hii route ya Southern Route ambayo inatoka kutoka Afghanistan mpaka kwenye bahari ya Hindi ya ukanda huu wa Dar es Salaam, ambapo wale wasafirishaji wa dawa za kulevya wanasafirisha hizo dawa na kuzishusha katika nchi zote zinazopakana na bahari ya Hindi ikiwemo Tanzania. Tumebaini pia kwenye hizi bandari ndogo ambazo zimerasimishwa wanachanganya na mizigo mingine na wanaingiza hizi dawa. Hususan bandari ambazo zinatumika sana kuingiza hizi dawa ni bandari ya Kunduchi jijini Dar es Salaam, bandari ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini pia na bandari ya Bagamoyo, pamoja na hizi bandari bubu zilizoko kwenye huu mwambao wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutahakikisha kuanzia sasa hivi, baada ya kubaini haya, pia tutahakikisha kwamba kupitia hizi bandari wale wote pia ambao tutabaini wanahusika kusaidia upitishwaji wa hizi dawa za kulevya, hata kama ni watumishi wa serikali, tutahakikisha kwamba tunachukua hatua kali pale ambapo tutathibitisha bila shaka kwamba na wao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kusaidia uingiaji wa dawa hizo. Lakini operation tunazozifanya sasa hivi tutahakikisha kwamba hii Southern Route, hususan ukanda huu wa Dar es Salaam, kuanzia pwani ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na Mtwara, tutahakikisha pia tutaongeza doria ili kuhakikisha kwamba hii Southern Route kwa upande huu wa ukanda wa Tanzania tunaimaliza. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametununulia boti mpya.
Na jana tumekabidhiwa rasmi na Waziri Mkuu katika bandari ya Dar es Salaam hapa, ambapo tutakuwa tunashirikiana na TRA, mamlaka ya bandari na taasisi nyingine za serikali ambazo zinafanya shughuli zake katika huu ukanda wa bahari, kufanya operation katika ukanda wote wa bahari ili kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinazopita baharini pamoja na biashara nyingine zote zilizopo huko zinadhibitiwa na zinakamatwa. Lakini pia kwenye huu ukanda wa hii bahari kuna zaidi ya bandari bubu kama zaidi ya 600 ambazo zinatumika pia katika kuingiza dawa za kulevya. Kwa hiyo tutaongeza nguvu katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba eneo lote hilo tunalimudu na kuhakikisha kwamba tunazuia kabisa uingiaji wa dawa za kulevya nchini. Lakini pia tumebaini kwamba hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya baadhi wamekimbilia nchi za nje na wanafanya hizi biashara kwa remote kutoka nchi za nje, lakini wameingia makubaliano na baadhi ya wamiliki wa boti hizi za kuvua samaki. Wakishatuma zile dawa za kulevya kupitia yale majahazi kule deep sea, hizi boti ndogo ambazo wamekubaliana nazo wanawapigia simu ndio wanaenda kuchukua kutoka kule deep sea kuleta kwenye hizi pwani za Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Alafu baadaye wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ndio wanakuja wanazipokea, wanaanza kusambaza kulingana na maelekezo wanayopewa. Kwa hiyo tuwaombe na tuwape onyo hawa wamiliki wa hizi boti za kuvua samaki. Kuanzia sasa hivi pia tumezitambua zile boti ambazo kuna uwezekano kwamba zinatumika kuvua hizo dawa za kulevya kutoka baharini. Kuanzia sasa hivi tutaanza kukamata hizo boti na tutazitaifisha. Na sasa hivi kuna baadhi ya boti pia tunaendelea kuzifuatilia ili tuweze kuzikamata kuhakikisha kwamba tunazihusisha pia na usafirishaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tutoe onyo kwa wale wote ambao wanamiliki boti huko baharini, iwe wanaendesha wenyewe zile boti, iwe wamekabidhi watu au wamekodishia watu, wahakikishe kwamba boti zao hazitumiki katika kusafirisha dawa za kulevya. Lakini mwisho wa siku tutahakikisha kwamba tutakapozikamata na kuhusisha na usafirishaji huo wa dawa za kulevya, tutazitaifisha na hawatarudishiwa boti zao, lakini pia mwisho wa siku watatuhumiwa pia kwa usafirishaji wa dawa za kulevya. Ndugu waandishi wa habari, baadhi ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya wameendelea kutumia vifungashio vyenye majina ya aina mbalimbali ya kahawa na chai kama vile organic coffee, cocoa na green tea kwa lengo la kukwepa kutiliwa mashaka wakati wa kusafirisha dawa hizo za kulevya. Toka tuanze hizo operation za dawa za kulevya mwaka jana hadi sasa hivi, dawa nyingi tunazozikamata toka ile mwaka jana zinakuwa zimefungashwa, dawa za kulevya zinakuwa ndani, lakini zinafungashwa pia na vifungashio vingine ambavyo vinakuwa vimeprintiwa vikiwa na majina ya kahawa na kadhalika, ili mtu wa kawaida anapoona mtu anasafirisha zile dawa asiweze kubaini kwamba ni dawa za kulevya, atadhani tu labda ni majani ya chai au ni kahawa. Lakini pia hii wanaifanya hivyo makusudi ili kwamba baadhi ya watu wengine wanaopewa kusafirisha zile dawa wanakuwa hawana uelewa kwamba kile walichopewa wasafirishe vile vifurushi kama ni dawa za kulevya, ili yule anayepewa kwamba pokea mzigo wangu nisaidie kupeleka sehemu fulani asiweze kubaini pia ni dawa za kulevya. Kwa hiyo tunaendelea kuwatahadharisha Watanzania na watu wote ambao wanapewa vifurushi vya kusafirisha eneo moja kupeleka eneo lingine, wawe makini na vile vifurushi wanavyopewa, ili wasibebe tu vifurushi bila kujua ndani yake kuna nini. Hata kama kifungashio kimeonekana kwamba kimeandikwa ni kahawa, lakini ajiridhishe kuhakikisha kwamba sio dawa za kulevya, kwa sababu mwisho wa siku tutakapomkamata yeye ndio anakuwa muhusika wa usafirishaji wa zile dawa za kulevya. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wote waendelee kuwa makini wanapokabidhiwa vifurushi au parcel zozote zile kwa ajili ya kusafirisha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Moja ya matishio makubwa ya kiusalama duniani hivi sasa ni biashara na matumizi ya dawa za kulevya, hasa ikizingatiwa kuwa vijana ndio kundi linaloathiriwa zaidi na dawa hizi. Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, idadi ya vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa ni 20 milioni nukta 6, sawa na wastani wa asilimia 50 ya idadi ya Watanzania wote. Kwa hiyo Watanzania vijana walio wengi ni nusu ya Watanzania wote kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Watuhumiwa tunaowakamata wengi wao wako katika kundi la vijana. Endapo kundi hili litaendelea kujiingiza kwenye biashara na matumizi ya dawa za kulevya, litapoteza ustawi binafsi, ustawi wa taifa, na taifa pia litapoteza nguvu kazi na hatimaye kuhatarisha uchumi na usalama wa taifa letu.
Hivyo ni wajibu wa kila mwananchi kushiriki katika vita dhidi ya dawa za kulevya na ili kuokoa vijana. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia vijana wengi ambao tumewakamata katika hizo operation, wengi ni kati ya umri huu, ni vijana ambao wako katika hili kundi la vijana kuanzia miaka 20, 24 mpaka 35 hapo. Lakini ukijaribu kuangalia pia kwa mujibu wa sensa 2022, kundi kubwa la vijana ni nusu ya Watanzania wote, ambapo wako 20.6 milioni vijana kati ya sensa iliyofanyika ya milioni 41 point ya Watanzania wote. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kama hili kundi litaendelea kuathirika na dawa za kulevya, tutajikuta kwamba tunapoteza ustawi wa taifa, lakini tunapoteza nguvu kazi ya taifa, wale watu wa kuweza kufanya kazi, kushika nafasi mbalimbali za uongozi na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana ambalo sisi kama Watanzania tuelewe kwamba vita hii ni vita yetu sisi sote ili kuhakikisha kwamba tunaokoa hili kundi. Lakini kati ya makundi matishio makubwa ya kiusalama duniani hivi sasa dawa za kulevya na zenyewe zimo kwenye matishio ya kiusalama, kutokana na kwamba unapoharibu ustawi wa taifa, unapoharibu nguvu kazi ya taifa kiusalama, ni athari kubwa na ni hatari kubwa kwa taifa husika. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba waandishi wa habari, Watanzania wote, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za kiserikali, tupambane sisi pamoja, tuhakikishe kwamba tunatokomeza janga la dawa za kulevya nchini Tanzania ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na kuhakikisha kwamba dawa za kulevya nchi zinaisha. Lakini pia tuwahakikishie Watanzania mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana pia na vyombo vingine vya dola, tutahakikisha tunamaliza tatizo la dawa nchini. Tutahakikisha tutafanya operation kubwa katika maeneo yote ili kuhakikisha kwamba tunapunguza dawa za kulevya nchini. Kwa mfano hawa tuliowakamata katika operation hizi tulizozifanya, kuna wafanyabiashara wakubwa wawili kati ya ambao tumewakamata hawa 21. Lakini pia hawa wafanyabiashara si kwamba wameanza biashara leo. Wengi wao wana zaidi ya miaka 10 wanafanya hii biashara ya dawa za kulevya na tumefanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo tutaendelea kufanya operation ili kuhakikisha kwamba tunapunguza hii mitandao ya dawa za kulevya hadi kuhakikisha kwamba Tanzania inapunguza kwa asilimia kubwa uingiaji, usambaaji na matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo za mashambani pamoja na dawa za kulevya za viwandani. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa watu wote ambao tulishirikiana nao katika operation hizi ikiwemo vyombo vya dola, lakini tunatoa shukrani kubwa zaidi kwa ninyi waandishi wa habari kwa kuhakikisha kwamba mnawahabarisha Watanzania ili wajue tatizo lilivyo la dawa za kulevya hapa nchini. Bila ninyi Watanzania hawawezi wakapata hizi habari. Kwa hiyo tunawashukuru sana uwepo wenu, tunashukuru sana vyombo vyote vya habari kwa kuhakikisha kwamba wanatoa hizi habari za dawa za kulevya ili Watanzania waweze kujua ukubwa wa tatizo na tuweze kusaidiana wote katika kupambana na hizi dawa za kulevya. Lakini mwisho tunaishukuru serikali kwa kuhakikisha kwamba inatusapoti na kutupa nyenzo zote ambazo zinatusaidia kuweza kukamata dawa hizi za kulevya hapa nchini Tanzania, na mwisho wa siku tunawahakikishia Watanzania zitaisha na zitapungua kabisa hapa nchini, na kuhakikisha kwamba tunajenga ustawi wa taifa, tunajenga nchi yenye uendelevu kiuchumi na bila kuwepo na dawa za kulevya. Ninawashukuru sana na asanteni sana.
Asante.